Kama alivyosema mkuu, tumekuja ujumbe tukiwa tumetumwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana ili kulifuatilia tukio hili lililotokea baada ya lile tukio lililotokea hivi karibuni kule Kilosa. Kwa ujumla, kwanza tunaishukuru serikali. Tunashukuru serikali kwa hatua za haraka walizochukua kuweza kuadresi hii challenge iliyotokea, changamoto hii iliyotokea. Lakini pia tulishukuru jeshi la polisi kwa namna ambavyo wameweza kusaidia pasitokee hasara ya roho, kwamba katika tukio hili hakuna aliyepoteza roho yake. Kwa hivyo ni tukio baya kwa kuwa misingi ya kuishi pamoja watu ni kuvumiliana na kuheshimu matukufu ya dini ya mwenzako. Hiyo ndio misingi ya kuishi pamoja. Kwa hivyo huyu aliyefanya hivyo, kama ambavyo Mheshimiwa Mufti amepata kusema, pia tunamchukulia ni yeye ametenda jinai, ni yeye ametenda jinai, na kwa kuwa sheria inachukua mkondo wake, tunawanasihi Waislamu na Watanzania kwa ujumla tuiachie sheria ichukue mkondo wake, na sisi tuendelee kuimarisha mahusiano yetu mema na kuishi kwetu kwa amani na utulivu, na tujitahidi kila mmoja kwa nafasi yake kuweza kumnasihi mwingine umuhimu wa kuishi pamoja, umuhimu wa kuvumiliana, umuhimu wa kuheshimu matukufu ya dini ya mwingine. Haya ndio ambayo tunaweza tukayasema, na tunashukuru na tunataka kabisa kabisa wananchi waendelee na shughuli zao, na Waislamu walione hili ni tukio linalomhusu mtu mmoja kafanya jinai na sheria inachukua mkondo wake. Asanteni sana.